Baba ya mtoto anakwambia ukufe ukizaa kwa TikTok mbele ya watu na ni baba. Utanikasirikia sana mpaka unyambe. I know that, I know you because I know you well. Najua utanikasirikia sana mpaka unyambe. But Hannah, that was so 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 low. Na nilikuambia mnaweza anikana, lakini usiitikie mtoto wako aingie kwa hiyo drama. Never accept. Never accept. So ulimtumia ona. Nakwambia hiyo face reveal tutarifiriwa na baba. Hata tutarifiriwa na baba na stepmother. Look at that. Mtu hana mtoto, ameolewa juzi, amekukuta we ni mjiga tu uko na mimba, alafu ndio huyo anakupostia mtoto. And you are there commenting, "Oh, baby K looking good." Babe, babe, babe.
Makosa ya mzazi sio ilaumiwa mtoto, na kama mzazi umemake mistake, yani that mistake has nothing to do with mtoto. So sahi watu wengi wameattack Hannah Benta because as a mother she chose to include Captain Samir kwa life ya mtoto wake, si ndio? Of which to me as a mother, Hannah Benta alifanya the best thing. If we kama mzazi umemake mistake ya kuzaa na mtu mbaya, mtu mjinga, that's up to you, not the kid. Because we all remember venye Captain Samir aliweza kutusi Hannah Benta hadi akamwambia ukufe ukijifungua. Hannah Benta hakuna any type of abuse yenye hajatusiwa na Captain Samir. Captain Samir aliruka hadi mipaka akatusia Hannah Benta wazazi wake. Unaona, amemtusi all the souls, all sort of things hadi kumwanika uchi. But again that has nothing to do with kid. So Hannah Benta kupeleka mtoto aone ajulikane na babake, sioni makosa. Hakuna venye an innocent kid ata grow up without a dad ama without kujua babake, ati kisa na maana babake, kisa na maana mamake alichoose kuzalia mtu mwenye ajielewa ama mtu mwenye ameachilia mdomo hivyo. Hiyo ni makosa ya Hannah Benta. Hannah Benta knew very well the kind of person mwenye amebebea mimba anaenda kuzalia, but bado alibeba hiyo mimba, si ndio? Akatusiwa na Captain Samir during pregnancy, she had want the matusi zote akavumilia. So mimi sioni kwa nini Baby K akuwa affected. Of course si support kuweka mtoto kwa mtandao, but again sioni kwa nini huyu mtoto ati watu hawataki aende kwa babake. Unajua mtu anaweza kuwa mjinga kama partner wako. Yeah, anaweza kuwa mbaya kabisa, hata anaweza kuwa mchawi. But kwa mtoto wake, that person will remain the sweetest person ever. Huyu mnaona Captain Samir amekuanga ameachilia mdomo hivi mwenye hata ametusi Hannah Benta, akamtusia watu wao, akamtusia mamake, akamtusi sijui whatever, akamwanika hata uchi wake. Huyu mwanaume anaweza kuwa ni this, yani ni mjinga na mnai, lakini bado kwa mtoto wake he will be the best dad. Atakuwa the best dad huyu mtoto ataipata. Hannah Benta anaweza pendwa tena, apendwe na wengine, but when it comes to the kid, so long as huyo baba ako hai, huyo ndo the best. Ndo unasikianga ni vizuri sana uchoose the person to have a kid with. Ukienda kuzalia mtu kwanza chunguza hata intelligent ya huyo mtu iko aje. Some of you mnazalia watu wenye hata wazimu iliwashika kitambo, kisa na maana mapenzi. So ukichoose kuzalia huyo mtu, bwana vumilia, vumilia all the outcomes. Ukiamua kuzalia mtu mwenye bangi inakuanga kwa DNA yake, well and good. Ukiamua kuzalia mtu mwenye wisdom ya kuzaliwa ananga, ni shida yako, si shida ya mtoto. Because I can imagine Baby K is growing up na kuna siku Baby K atashika simu na ataona vitu zenye huyu babake alikuwa anatoa kwa mdomo wake kwa TikTok anatusi mamake. Mi kwanza mtu inafika mahali anakuambia eti kufa hata ukizaa huyo mtu hata huyo mtu ako worse than mchawi. But that was what Captain Samir did. Aliwish Hannah Benta kifo not only once, mara not even once, mara mingi sana. Alimwish kifo. Ati utaanza kuzalia hiyo Komarock, sijui utafanywa nini, sijui utafanywa. Alimwish kifo sana. Hannah Benta alikuwa ameenda kwa the best hospital kuzalia, but bado the man alimuwish mabaya, alimtakia mabaya, alimnenea mabaya. Ingekuwa Mungu ni mwanadamu bwana, sahii Hannah Benta angekuwa hai. Ingekuwa Mungu ni mwanadamu, Captain Samir angekuwa ashamulipa kitambo amalize Hannah Benta. But since Mungu ni Mungu, alifanya kama yeye.
But will the kid suffer the mistake of the dad? No. Ati mtoto asijue babake kisa na maana ati huyo alitusi mamake. Haiwezi, haiwezi. Wewe ukiamua kuzalia mtu hivi hivi, aibu zibebe peke yako. Aibu zibebe peke yako. So Hannah Benta ameamua kujirudisha, mwanaume mwenye already amemfanyia maaibu zote kwa mitandao hadi akaoa tena, akafanya mwanaume hata alikuwa anawashikanisha wanawake wanne na Hannah Benta was just okay. So wote ni birds of the same feather. Walikuwa tu sawa, wote ni the same. Because you remember time ya Hannah Benta bado walikuwa wengi. Kulikuwa na huyu mwingine mwenye ameoleka na content creator ambaye ni comedian na akajifungua pia yeye juzi. They were all together. Walikuwa na hadi wanaelezea venye wanakulangwa wote pamoja. So Hannah Benta is not like mtu anapatanga tu match yake bwana. Mtu anapatanga the match yake. So huwezi laumu mtoto hata kidogo. Baby K is innocent, ana deserve kukaa na babake. Wacheni akae na babake. Maibu zingine ana atabeba peke yake. Na haziwezi isha sahi. Hata mtoto ataona hizo matusi very soon ataziona.
Baba ya mtoto anakwambia ukufe ukizaa kwa TikTok mbele ya watu, na ni baba ya mtoto ati ukufe ukizaa, na mtoto hata hajamaliza miezi 3 unampelekea, hey, you know, I choose my child, I choose the peace of my child. Nge, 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 nge. Umbwa, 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 umbwa. Jokera na Gikuyu, ngui ĩtagwo atĩa na Gikuyu? Ngui mutina. Very useless one. Ha? Wewe ni mtoto ya malaya. Mi ni mtoto ya malaya. You call my mother malaya. Na nimekubebea mimba. Alafu nakuja nasema ati mimi hata ningetaka anipee pesa niandikishe jina ni mtoto wake, atakuwa ananitumia pesa by force. Wewe Sarah Cohen wewe. Wewe Cohen wewe. Cohen. Cohen wewe. Eh? Yaani pesa nina, yaani ulishika mimba juu ya pesa. Hata mimi nikitaka kutumiwa pesa ya upkeep, silly, silly. Huyo angekuwa wetu, ningemuonyesha maneno. Ingĩramũgũthire ngundi ĩmwe ya ngingo, eh? Ama ile ya Geoffrey ya matako ngumi, akili rudi nomo. Atige wana, atige gũgĩcambia na gũcambia nginya nyina. Aracambia nginya nyina, nyina okire nginya gũkũ gwĩtetera, gũkũ TikTok gwĩtetera. Hana ĩtĩtwo mwana wa maraya. Hĩndĩ ĩyo mũndũ ũrĩa thaa ici arateterwo rĩ, ona ndangĩthiĩ birthday rĩ, bwana yangu, bwana yangu, unajua ni baba ya mtoto yangu. I choose the peace of my, yes, he's the father of the son. He can take care of him. Okay, kama unaogopa, unajua pia ni mjinga. Kama unaogopa mtu, hana, you can take care of yourself. Wacha ujinga. You can take care of yourself. Choose the peace of your family. Watu wengi wanawaibisha huku. Uko na brothers kweli? Uko na sisters? Mama yao alitukanwa huku juu yako, ukamwanika huku juu yako. Rĩu ũrenda atĩa? Ndirenda kĩndũ, ndirenda ũndũ. Thiĩ kwĩ gĩthii kĩu gĩaku. Bibi, thiĩ kwĩ gĩthii gĩaku, ni ndirenda ũndũ. Oh, si ni wako, enda kwake. Si hatuna kasi? Hatuna. Babe, never again. Ati kũrũa rĩngĩ? Si mimi. Na niliambia Boscan, never again fight. We are not fighting again. Enda ukolewe threesome tena. Become the second wife. Alioa huku akuaibishe. Akakuja akasema mwenye nadhani tutarudiana ati nitamuoa aibike. Niwe alikuwa anaibisha. Akaibisha mama yako. Sasa ni mtoto wako unataka ati anakupostiwa na bibi ya bwana yako. Akatukana marafiki zako. Huyu Woods ako hapa, Woods wa Trisha. Trisha alikuwa rafiki yako hivi. Aliitwa malaya juu yako. Akina Cheryl waliitwa malaya juu yako. Hannah, everybody ametukanwa hii TikTok juu yako. Hata Mwiti si best yako. Na nakutetea tu juu anaona ni ujinga. Tuliaibika. Thiĩ ũkamie Hannah Cohen. Sasa hiyo unajiona mrefu ukiambia watu, mimi I can tell him to pay me. Nikisema niitishe DNA aonekane mtoto ni wake. You think you are very wise. Ukisema hivyo, wamama wa Kikuyu wanatoka wanaenda soko wanalea watoto wao. Wana co-parent privately. Na ukiambia unaona kama unafanywa Bibi unapigia mtu Hannah, do you know how stupid they carry you? Unawapigia simu unawaambia ati Gilo asipost mtoto, anapost saa hiyo hiyo. Saa hiyo hiyo anapost ukiwa hapo live. You can do nothing. Tunataka pesa. Cohen, thiukamie.